Moja kati ya stori kubwa ambayo wiki hii ilichukua nafasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuweza kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na stori ambayo inamhusu star muziki wa Bongo Flava Jay Melody kutangaza kwamba anaachana na muziki na kuendeleza kufanya harakati nyingine za kimaisha nje ya muziki. Nilikuwekea hii story kupitia hapa Mshindo TV, na kama hujabahatika kuweza kuiona unaweza kutazama linki chini ya video hii ili uweze kufahamu mengi ambayo Jay Melody ameweza kuyazungumza kuweza kuachana na muziki na kuweza kuangalia harakati nyingine za kimaisha. Na nikukumbusha kwamba Jay Melody kupitia kwenye Instagram page yake kwenye upande wa Insta Story alikuja kuweka chapisho lake kwenye upande wa Insta Story na kuandika kwamba I quit music na kisha kuweza kuweka emoji ya kushukuru. Sasa hicho ni kitu ambacho wengi tumekuja kukitafsiri kwamba huenda mwaka huu 2023 ikawa ni mwaka wa mwisho kwa Jay Melody kuendelea kuwepo kwenye industry ya music wa Bongo Flava, na huenda tukaweza kumshuhudia akiendeleza harakati nyingine za kimaisha nje ya muziki. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana huko mtandaoni kwa sababu ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia kuweza kukiona kwa Jay Melody kuweza kutangaza kwamba anaachana na muziki, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho Jay Melody kwenye industry ya music ya Bongo Flava amekuwa na thamani kubwa sana na muziki wake upo juu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia vile vile ni kipindi ambacho yupo kwenye kilele cha mafanikio na ni wakati ambao sasa hivi tunasema kwamba gemu limemkubali. Sasa inakuwaje Jay Melody amefika kwenye kilele cha mafanikio lakini anatangaza kuachana na muziki? Kipi ambacho kimeweza kumkuta Jay Melody hadi aweze kutangaza kwamba ana quit music na labda ataendelea kufanya harakati nyingine za kimaisha nje ya muziki? Sasa yote hayo yakiwa yanaendelea kuchukua nafasi huko mitandaoni, lakini kuna taarifa ambazo nasema kwamba Jay Melody baada ya kuachana na muziki amegeukia kuwa mpishi, na ni moja kati ya mpishi mzuri tu ambaye anahudumia katika mgahawa mmoja maarufu jijini Dar es Salaam. Hizi ni taarifa ambazo bado hazijathibitishwa na Jay Melody kwamba baada ya kuachana na muziki ameamua kuwa mpishi, lakini kuna picha mbalimbali ambazo hivi sasa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Jay Melody amevalia vazi la mpishi na akiwa anaendelea kutoa huduma kwa wateja na vitu vingine vya namna kama hiyo. Na baadhi ya watu wa karibu wa Jay Melody wanasema kwamba kitu ambacho Jay Melody anakipenda sana na kimemfanya ingie darasani na kukisomea ni fani ya upishi. Kwa hiyo jamani, moja kati ya mpishi mzuri, na kwa hiyo watu wanaamini kwa kiasi kikubwa baada ya kuachana na muziki amegeukia kwenye masuala ya upishi. Wengi bado wanaamini kwamba hii ni attention ambayo Jay Melody anatengeneza, na hizi picha ambazo zinaonekana huku mitandaoni zikimwonyesha Jay Melody akiwa amevalia vazi la upishi na akitoa huduma ya chakula kwa wateja, wanasema kwamba ni video ambayo Jay Melody anaitengeneza na soon tutarajia kuweza kupokea kazi mpya kwa Jay Melody. Na baadhi ya watu wanashindwa kuamini kabisa kwa sababu Jay Melody sio msanii ambaye anaishi katika industry kwa kutegemea kiki. Mziki wake umekwenda na watu wamemkubali bila kutegemea kiki. Kwa hiyo wengi hawaamini kwamba hii ni kiki ambayo Jay Melody anaitengeneza, na haya ni maamuzi ambayo ni ya kweli kabisa kuweza kuachana na muziki. Ningependa kusoma comment yako kupitia section comment na uweze kuniambia wewe upo kwenye upande upi. Unaamini kwamba Jay Melody anatengeneza attention kwa ajili ya kuweza kuachia kazi yake mpya, ama unaamini haya ni maamuzi ya kweli kwa Jay Melody kuweza kujiweka pembeni na muziki? Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.